Time.
Alhamis ya tarehe 21 mwezi wa 11 2019, na hii ni On Time ya Benzi TV. Mimi naitwa Elbaisa Baisa Mundende. Leo niko na Madam Wowowo, wengi wanamjua kama Amber Rutty. Hivi Amber Rutty ni nani na kwa nini anajiamini sana?
Yeah, Amber Rutty is the superman, madam wa I'm strong, yani mdada mmoja hivi yani. Kwanza mimi najikubali, najiamini, yani niko comfortable. Najikubali kwa sababu mimi ni mzuri, of course. Pia niko serious na kazi, naipenda kazi yangu. Yani niko serious na kila kitu.
Nini siri ya muonekano wako wa nywele?
This is brand.
Yeah, Amber Rutty, muonekano ni brandi sawa. Kila nickname huwa ina maana yake. Hebu tuambie nini maana ya Madam Wowowo?
Madam Wo kwanza kabisa ni nyimbo yangu, lakini kisa cha kuita Madam Wo nyimbo yangu hiyo Madam Wo, nikamfesi my baby kwamba nataka unimbie, yani nitungie nyimbo ambayo inaendana na maisha yangu. Ya bila kusita mume wangu akaniandikia, nikaona nyimbo yangu inaendana kabisa na mimi. Kwa kweli Madam Wo ni mtu ambaye mimi ni, yani kwanza kabisa mimi nina fulani vya amazing, yani linavutia kiukweli.
Unao fulani vya amazing. Anyway, tuachane na hizo story. Oktoba 12 uliposti clip ya video Instagram ukasema kwamba wewe huwa unasupport watu kazi zao lakini wao hawasupport kazi zako. Ni wakina nani hao?
Ya, ni watu wengi sana huwa wanakuwa sana wanapenda msaada, wanapenda vyauzia kuomba msaada. Kwa mfano naweza nikakaa mtu yuko DM, Amber mambo poa, sijui nini, naomba ni support. Ha. Nikiangalia nikienda kwenye page yake ambaye ananiomba mimi ni support. Sijaona hata siku akanipost kazi yangu au wala kuniwish birthday wala kuniwish tu kwa nimefikisha muda fulani wa ndoa yangu mimi na mume wangu, hana support chochote, lakini akija kuomba support kwangu anakuja anadai Amber nakupenda sana, Amber mimi nakukubali, mimi ndio kila kitu, lakini anakuwa ni uongo tu macho. Ndio nikaamua bora niweke wazi kwamba mtu unataka usapotiwe, anza kwanza kunisupport ndipo na mimi nitakusupport, sio unataka tu msaada kwangu afu mimi hujawahi kunisupport. Never, never, never.
Maisha yamebadilika sana. Siku hizi mwanamke kumtongoza mwanaume imekuwa ni kawaida sana. Wewe na Davil, nani wa kwanza kumtongoza mwenzake?
Yeah, hii issue ipo. Mwanaume siku zote anajulikana kuwa ndiye anamface mwanamke na kumtongoza. Isipokuwa mimi before kumuona tu mume wangu da, nilishikwa na buto kwa kweli, nilivutiwa naye nikampenda. Nakumbuka siku tulikuwa supermarket nikakutana na Davil, yani ni mkaka fulani nikamuona, yuko amazing. Yeah, yani anatembea kama atembei. Nikasema mkaka vipi tena, mbona ananichanganya? Anaenda supermarket, nakumbuka siku alikuwa ananywa mvinyo hivyo. Nikasema hii mkaka anapenda mvinyo sana. Na mimi nikaangalia anapenda mvinyo ile kinoma noma. Nikamwambia ngoja, nikaamua kujisogeza. Kaka vipi shwari? Naona mvinyo, naomba na mimi ninunulie kidogo sijui nini. Akasema hamna shida, na yeye bila kusita akaninunulia. Kumbe na yeye ameshanipenda lakini anashindwa kuniambia. Nikachukua mvinyo nikasepa. Naona yeye akanistopisha, naomba give number. Bila kusita na mimi nikatoa namba yangu. Of course ndio hivyo mambo yakaanzia hapo. No, no, nakupenda, napenda, I love you so much, nyingi fresh mpaka leo tukaishi.
Amber, siku ya kwanza tu niliona mvinyo, kitu gani ambacho kipendi kutoka kwa Davil?
Davil, cha pombe sana, too much. Yeah, yani Davil kulaza sile, yeye anapenda pombe. Yani maisha yake akiamka tu asubuhi breakfast. Breakfast yake ni pombe, mvinyo kwenda mbele. Yeah.
Tukio gani la ajabu ambalo amelifanya akiwa ameshakunywa pombe?
Yeah, vitu vya ajabu ana, lakini yeye hapendi kula. Hicho ndio kwangu kitu ajabu kwa sababu mimi huwa sana namsihi sana my husband. Please, please, naomba ni jitahidi kwanza wewe unakula kwanza kabla ya kunywa. Lakini muda mwingine naweza nikawa ni tumelala, tumechelewa kula bata, like asubuhi mimi nachelewa kuamka, utashangaa kumbe mwenzangu ameshaamka, breakfast yake ni mvinyo kwenda mbele. Yeah.
Ni kitu gani upendi kuulizwa kuhusu mume wako?
Yeah, sipendi kuulizwa mume wangu ananipa kitu gani kizuri mpaka nadata naye. Yeah, sitaki kutoa siri ya mafanikio, siri yangu hiyo, napata utamu siri yangu.
Na wewe hutaki kutoa kabisa siri ya mafanikio. Ukipata nafasi ya kumshauri Menina utamshauri kitu gani?
Namshauri yani awe makini, yani asipende kusikiza maneno ya watu, ajiangalie yeye anaishi vipi. Asipende kufuata watu nini wanaongea.
Sawa Amber, endelea kuficha. Ni swali gani ambalo ulipenda nikuulize alafu sijakuuliza?
Ya swali kwamba kitu gani ninachofanya mpaka nimkile Davil.
Kitu chepi kinachosababisha mpaka Davil na mpira.
Tumepiga story nyingi sana Amber, sikuachi salama. Ushawahi kumchiti mume wako?
Sijawahi.
Hata kidogo?
Na, no, never, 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 never. Yeah, no one.
Hii ni On Time ya Benzi TV. Mimi naitwa Elbaisa Baisa Mundende. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ambayo unaiona ili kuwa kwanza kupata stori zetu. See you next time.
On Time ya Benzi TV.